Timu ya Taifa Stars siku ya hii leo imewashangaza sana Watanzania. Hii ni baada ya kuilaza Chipolopolo ya Zambia katika kiwanja cha Levy Mwanawasa huko Zambia kwenye mchezo wa kundi E wa kuwania kufuzu kombe la dunia, ambapo Zambia ameondoka na sifuri, yaani hamna kitu. Wakati huo Tanzania, Taifa Stars, nchi ya mama Kizimkazi, wameondoka na bao moja katika dakika ile ya 5 kutoka kwake Waziri Junior, ambapo amepokea pasi kutoka kwa Mudathir Yahya, ambapo msimamo wa kundi E, Morocco akiwa na pointi 6, Tanzania akiwa na pointi 6, Niger akiwa na pointi 3, Zambia akiwa na pointi 3, Congo akiwa na pointi 0. Na wakati huo siku ya hii leo kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Zambia, kulikuwa kuna Ali Salim, kulikuwa kuna Lusajo Mwaikenda, kulikuwa kuna Mohamed Hussein, Bakari Mwamnyeto, kulikuwa kuna Ibrahim Bacca, alafu kulikuwa kuna Himid Mao, alafu kulikuwa kuna Mudathir Yahya, kulikuwa kuna Simon Msuva, lakini pia kulikuwa na Faisal Salum pamoja na Waziri Muhundi, na wa mwisho akiwa ni Clement Mzize. Wote hao walikuwa wakikipiga sana mule ndani na ambapo wametoka na ushindi wa bao 1-0. Bao la kipekee la Waziri Junior linaipelekea Taifa Stars kuwa kipaumbele zaidi katika mchezo huo. Lakini matokeo mengine ni kwamba Cape Verde yeye anaongoza bao 1, lakini Libya ana 0, Chad ana 0, Comoros ana mabao 2, Lesotho ana 0, lakini Rwanda ana bao 1, South Africa ana mabao 3, na Zimbabwe ana bao 1, jambo ambalo limepelekea Watanzania kuzungumza sana kuhusiana na ushindi wa hii leo. Namuona moja kati ya wadau wa soka ameandika mala pa Tanzania inachukua kombe la dunia. Mtu mwingine ameandika ticket za World Cup ya 2026 tunapataje? Mtu mwingine ameandika no Samatta no problem, maana katika kikosi cha leo Samatta alikuwa hayupo. Mtu mwingine ameandika kwani kuna shida? Ehe, mtu mwingine ameandika sasa mimi ndo tufanye captain, mama anipe zile milioni 100 niwagawie mimi watu wengine. Mtu mwingine ameandika wamepambana sana, hongera sana. Mtu mwingine ameandika hao ni wanyonge wetu siku zote. Mtu mwingine amesema poleni watoto wa mzee Nguzo, mpeni salamu Ambo. Mtu mwingine ameandika koma sava. Kimsingi ni jambo ambalo limewafurahisha sana Watanzania baada ya kupokea ushindi huo. Pengine unaweza kusema unawatabiria nini kwa hapo baadaye kwa mwanzo huu mzuri na wa kutia moyo. Asante, tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.